Mtazamaji, zawadi yenyewe ndio hii hapa, ambako leo hii kwenye mkutano wa wanachama wa Simba ni zawadi hii hapa, hii zawadi ya pasi milioni.
Bado sijaifungua.
Basi si ufungue tu hapa hapa, si ufungue tu hapa hapa shehe.
Sijaifungua, naenda kufungua shemeji yenu kwa vile naye mnyama. Hapana. Hapana, maana pale niliposikia tu kuna kanga akasema hii kanga anaenda kufungua shemeji yenu nyumbani kwa vile naye mnyama mnyama kwa kweli.
Hii mzee, ukiwa na mama amekula kanga ya Simba, amekula jezi ya Simba.
Ni faraja tosha, nampongeza sana mwekezaji wetu Mo, ameonyesha mahaba kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru. Unaingia kwenye mkutano unapewa jezi na kanga na unatoka na chakula juu na vinywaji kama unavyoviona vya Mo. Napongeza sana Mo, amezithibitisha kwamba Simba ni timu aina gani. Tuna enjoy wana Simba, tunafurahi yale mahaba yake kwetu sisi. Ndio haya tunaona. Kama mimi mzee wa mipasi milioni kwa kweli nimefarijika mno, nimefurahi sana. Hii ni surprise ya hatari. Surprise ile haijawahi kutokea tangu timu zote zimeanzishwa. Unaingia unapewa kanga kumpelekea mama, labda mamako mzazi, aidha rafiki yako yoyote yule wa kike, na jezi juu na chakula juu. Simba ndio timu pekee ya kwanza kufanya tukio kama hili. Najua watagezea lakini hawamwezi Mo. Mo babu kubwa bwana wewe.
Sawa. Tumeona kwenye bajeti ya bilioni 28 na kitu hivi. Unadhani unaiona Simba ikienda kucompete na vilabu vikubwa baada ya bajeti hiyo kuongezeka kila siku?
Ndio maana yake huwezi ukawa na mchezaji kama Elie Mpanzu ukawa na budget sio ya milioni 10, milioni 15. Anakula nini? Analala wapi? Nimefarijika, nimefurahi. Kuna mzee wetu Shaweji mmoja kaongea vitu ambavyo wana Simba tumeviona, afu kwa lugha ile yenyewe ya English language ile iliyotukuka iliyokaa kisawasawa. Ndio wazee wa Simba Sports hao, elimu ipo kudadadeki haina mbamba. Wazee wetu wa Simba Sports yani hadi la mkutano umenoga, umependeza, hakuna aliyompigia kelele mwenzake. Afu kingine nimeona walichokiamua, nimekiona kile cha mwishoni kwa wale mashabiki ambao hawaeleweki wako timu gani. Wao kila kukicha tu wao kuiponda timu yetu. Tukishinda hata goli 5 wao wanatuponda.
Ndio mambo ya fitna hayo alikuwa tajiri.
Tukienda hivi bado wanatuponda. Kwa tajiri sasa hivi kasema sasa hivi ubaya ubwela.
Anakula nao sahani moja.
Sheria inafuata mkondo wake kudadadeki. Tutajuana mbivu na mbichi ziko. Ukisikia ubaya ubwela sasa ndo uwapa.
Mi kuna kitu hapo hapo, swala zima la wanachama. Nasema baadhi wengine walikuwa viongozi na wengine walikuwa wanachama wa kawaida na kikosi cha Simba. Baadhi ya clip ambayo ilikuwa inatembea sana ya Mwina Seif Kaduguda, lakini leo hajakuwepo. Ni miongoni mwa watu ambao wanahusishwa.
Hilo atalijua mwenyewe. Kama alikuwa anatendea mema Simba yetu Sports mtamuona. Kama alikuwa anaenda shughuli bagala ba shughuli bagala atajijua mwenyewe. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Hauwezi kuwa kiongozi wa Simba wa zamani au ulikuwa kiongozi wa Simba ukainenea mabaya ya Simba Sports. Wewe tutakuwa tuna mashaka. Aiza kuna pesa pembeni zinakupitia uende tofauti tofauti. Simba mimi watajua wenyewe, haiwezekaniki mtu tu kurupuke tu uende vitu tofauti.
Sasa pesa hizo anakuwa anapewa na nani?
Lazima tu kuna malundo anampitia basi anakwenda naye anabadilika kama Yuda vile alivyomsaliti Jesus. Pamoja na yote alikuwa akifanya Jesus yale na alikuwa anamuona na yeye alikuwa ndo mtunza fedha. Lakini talanta ile vipande 30 vya fedha vikambadilisha. Kwa hiyo siwezi kujua kama naye kinachombadilisha kitu gani. Ukisikia ubaya ubwela, sasa ndo nauona kwa wale wanaotakia mema Simba yetu mabaya, Simba Sports ndo utaona ubaya ubwela utawapitia.
Tumeiona bwana michoro, watu wametishika kule mitandaoni kwamba Simba inataka kuja kufanya jambo gani, mbona anakuja na michoro tena eh?
Mo huyo kashaamua. Ndio umemwona? Mo kaamua yale ameyasema tayari. Watu wanapima maeneo.
Wanatetemeka.
Watu wanapima maeneo. Kesho kutwa nasikia Waturuki tayari washaanza ujenzi hapa. Bunju tuna eneo letu safi la kutengeneza kila kitu. Mimi nilikuwa nasema huyu Mo lini atatufanyia mambo? Wana Simba wengi wamekaa hawaelewi lini tutapata eneo letu. Mo leo tayari kashaamua na kashaamua. Tajiri kasema unategemea nini? Kashasema na Mo ashindwi kitu.
Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tumeona mkutano ulikuwa na utulivu mkubwa. Tutegemee nini pasi milioni kwenye dabi ya Kariakoo Oktoba 19?
Ukiona kimya kingi kina mshindo. Ukiona kimya kingi kina mshindo. Sisi tumekuja kwenye mkutano hamna hata tulichokiongelea mambo ya mechi wala nini, tumetulia tuli, tunasubiria national team inacheza tarehe 10 Kongo, inarudi tena tarehe 15.
Mmezungumzia mkutano tu nyie.
Tukimaliza hapo basi chereko chereko na mwenye ngoma. Tumejipanga, tuko vizuri, tunajiamini mno.